Pendwa, katika haya maisha ambayo tunaishi, kuna mara inawezekana kwamba wewe ndio tatizo. Wewe ndio tatizo. Siku moja nikiwa kazini, nikiwa nafanya majukumu yangu ya kila siku, wale watu ambao wanatumika front, ambao wanafanya customer service, walikuja kuniita kwa sababu kuna mtu ambaye walikuwa wamemshakia kwamba yawezekana sio mteja. Pale kazini kwetu ni kazi ambayo naifanya kuwatoa wale watu ambao ni homeless. Mara nyingi wanakuja kuingia kutafuta hifadhi pale hotelini kwetu, kutafuta chakula cha asubuhi pia. Kwa hiyo hii inakuwa ni jukumu yangu ya kuwahoji au kuwatoa nje moja kwa moja. Sasa nilipokwenda nikamkuta alikuwa ni kijana mweusi ametulia, na nikafanya mahojiano naye, na baada ya kufanya mahojiano naye alianza kulalamika na kulaumu, kufikiri kwamba tunataka tumtoe nje kwa sababu alikuwa ni mtu mweusi. Nikasema no, hata na mimi pia ni mtu mweusi na siwezi kufanya hivyo kwa sababu ya rangi ya ngozi yako. Basi akasema okay, nimeelewa kwamba unafanya kazi yako, na akanionyesha vitambulisho. Ukweli ni kwamba alikuwa ni mteja na sikuwa na kingine cha kufanya, nikamwomba msamaha na akaniambia no, it's okay, kwa sababu naelewa kwamba ulikuwa unafanya majukumu yako. Basi nilienda nyuma na kuendelea kufanya shughuli zangu za kawaida za siku hiyo. Miezi mitatu baadaye, kijana yule alikuja tena hotelini kwetu, na mara hii akija amevalia vizuri sana sana. Akawaambia tena wale vijana ambao wanatumika customer service kule mbele kwamba anataka kuonana na kiongozi wao. Walienda kuniita na nilipofika pia sikuweza kumtambua. Yeye akaniuliza, je, unanikumbuka? Nikasema akasema no, mimi ndo yule kijana ambaye miezi mitatu iliyopita mlikuja kutafuta uhakika kama nilikuwa mteja au sikuwa mteja. Na baada ya kutoka pale siku ile nilikuja kugundua kwamba mimi ndo nilikuwa tatizo. Kulingana na mavazi ambayo nilikuwa nimevaa hayakuwa yanaendana na mazingira ambayo nilikuwemo. Kwa hiyo mimi ndo niliwa attract nyinyi kuja kuniuliza yale maswali. Baada ya kutambua hivyo, angalia nilivyovaa. Je, kuna mtu yeyote ambaye anaweza kasogea kuniuliza kama mimi ni mteja au sio mteja? Nikasema hapana. Nikasema yes, siku ile nilijifunza kitu muhimu sana baada ya nyinyi kuja kunioji na kupenda kupata uhakika kama nilikuwa mteja au sikuwa mteja. Kwa nini ni share story hii? Nataka nikukumbushe kwamba mpendwa, katika haya maisha ambayo tunaishi, yawezekana kwamba wewe ndio tatizo. Katika maisha ambayo na ni katika matatizo ambayo yanaendelea ndani ya ndoa yako, katika matatizo ambayo yanaendelea kazini kwenu, katika matatizo ambayo yanaendelea popote pale ulipo, yawezekana kwamba wewe ndio tatizo. Kwa maneno mengine, kabla ya kuanza kuangalia mambo ya nje yetu, kabla ya kuanza kuangalia yale ambayo yanatokea, kabla ya kuanza kuangalia watu wengine, ni vizuri siku zote kuanza kujiuliza swali: je, mimi sio tatizo? Au je, mimi sio msababishi? Na hii inaenda mpaka ndani ya nchi zetu, lakini pia ndani ya jamii zetu, maendeleo ya nchi zetu. Je, sisi sio tatizo ambayo ina affect maendeleo ya nchi yetu? Je, sisi sio tatizo ambayo ina affect maendeleo ya community zetu? Inawezekana kwamba leo jamii zetu haziendi mbele kwa sababu yako wewe au kwa sababu yetu sisi binafsi. Labda kuna majukumu mbalimbali ambayo hatuyafanyi, labda kuna ujinga fulani ambao tumeendelea kushikilia, labda kuna misconceptions mbalimbali ambazo tunazo ndani ya vichwa vyetu, labda kuna distraction ambazo tumeziweka ndani ambazo zimetufanya tushindwe kuendelea. Tatizo kubwa ambayo tunaifanya ni pale tunapoanza kuangalia nje, tunaanza kutafuta adui wa maisha yetu nje yetu. Tunashindwa kujua kwamba adui wa maisha yetu yawezekana anaweza akawa ni sisi wenyewe. Kwa hiyo mpendwa, napenda leo tufanye introspection, tuweze kujiuliza maswali binafsi, tujaribu kuangalia, je, sio sisi wasababishi wa matatizo ambayo yanaendelea au matatizo ambayo yanatokea? Na wahenga wanasema unapojikuta kwamba umesahau njia, simama, usiendelee kwenda, anza kurudi, kwa sababu kadri unavyoendelea kwenda ndivyo kiwango cha tiketi ya kurudi itakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo ni muhimu sana mpendwa, leo tujue kwamba yawezekana yote ambayo yanaendelea ndani ya jamii zetu, yote ambayo yanaendelea ndani ya familia zetu, yote ambayo yanaendelea ndani ya maisha yetu binafsi, yawezekana kwamba sisi ndio tatizo.
Asante sana na Mungu azidi kubariki sana.